Tiger mnyama, Dream Boy,
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Bado Bibi Maendeleo anasisitiza vitu vitatu ambavyo hii familia inahitaji ni kibaskeli kwa ajili ya mwingine, lakini choo sio rafiki kabisa na maisha ya kila siku, kwa maana ya chakula na maisha ili kusudi yaende. Nimeambiwa shuleni kuna urafiki kidogo wa choo kama ambavyo Bibi Maendeleo katuambia. Sasa nitatamani tukiona kile choo cha shule kilivyo, alafu tutengeneze picha tukipate hapa nyumbani. Itapendeza sana. Tutaenda kukiona kile choo shuleni, alafu tutengeneze picha kwa nguvu za Mungu, nafikiri tunaweza tukafanya chochote hapa nyumbani. Mama Jakaya,
Be.
nendi sandibitaki bwana.
Sawa sawa.
Kikubwa kabisa Eddo amekuja leo.
Eh.
Ndibitaga leo isa kiki mtendaji ameniambia kibaskeli kwa ajili ya Melina, ameniambia choo kiwe rafiki na maisha ya kila siku.
Eh. Eh.
Wewe kama mama kiki
Eh. Alula valondile vamtendaji. Eh.
tupambane tupate kibaskeli nambi kimwi itatusaidia kidogo.
Eh. Ndiyo. Eh.
Uliwahi kupata hisia tofauti kwamba hawa watoto nendi choki tendema
Sandi mchokera nani nguluvi waimeli.
na cheni?
Eh.
Hakuna cha kufanya zaidi ya kusema Mungu asante.
Mungu asante kwa sababu Mungu ashamnipa riziki. Sasa ndi yendikatalia ngumkatalila nani?
Ni wa kwetu hao.
Huyu ni mwanangu.
Baba Jakaya anasema mtoto ni wa kwake tayari, hana kwa kumpeleka na anamshukuru Mungu. Namalizana na Baba Jakaya hapa myawe.
Naam.
Mtendaji kaongea, Mama Jakaya kaongea, Bibi Maendeleo kaongea. Wote watatu batige baskeli, batige choo pakae na chakula, maisha ya kawaida.
Sawa sawa.
Veve mnyidama ndongeleta.
Pia tunashukuru kwamba kwa uongozi tu uliopo hapa huwa wananipenda, wanatembelea watoto wangu. Kweli nawashukuru sana. Hilo ombi tu walioniombea na mimi ni pia ni mimi mwenyewe ningeweza kushukuru kama ningeweza kusaidiwa hayo.
Ndio hilo tu. Asante bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante. Na mimi pia nawashukuru viongozi wangu.
Lakini pamoja na hivyo, na mdogo wake Melina pia yuko hivyo hivyo Jakaya, na sidhani kama kunaweza ukatokea miujiza Jakaya akaja kuwa clean tena, kwa sababu ilijulikana tayari Jakaya ni mlemavu, na hivyo ndivyo ambapo huwa anapanda baskeli. Jakaya una mbwembwe Jakaya, Jakaya wipi lima haki ya Mungu. Haya, lirudi nyuma, lirudishe nyuma kidogo Jakaya akuone jinsi ambavyo wewe una move kwenda shule. Hapo Jakaya yuko tayari kwa ajili ya kwenda shule, mtazamaji, msikilizaji, na nimekuambia hii ni moja kati ya baskeli ambayo ilitolewa kwa msaada na wasamaria wema. Lakini tunahitaji nini tena? Tunahitaji baskeli nyingine ndogo, baskeli nyingine kama hii, kwa sababu Melina yupo. Melina tayari ana miaka 8, ni umri wa kwenda shuleni. Anafeli kwenda shuleni Melina kwa sababu hana baiskeli. Na umemsikia Jakaya. Jakaya anasema anatamani sana mdogo wake Melina akapata nafasi ya kwenda shuleni. Tuanze shule mtendaji. Basi sisi tunaelekea shuleni, nataka nikupeleke ukaone anaposoma Bwana Jakaya, nataka ukaone challenge ambayo anasoma anazipata Bwana Jakaya. Tumeambiwa pia shuleni choo anachotumia Jakaya ni choo rafiki. Sasa nataka kwa kione choo, na kama tunahitaji choo hapa nyumbani, choo cha aina gani tunakihitaji? Here we go. Let's tuanze tu kwanza darasani. Jamani mayao. Neye ndimi taka jamani. Mbarikiwe sana. Tuko tunaenda zetu shule na mshikaji wangu Jakaya pamoja na ulemavu wake, lakini Jakaya anapenda sana shule. Na hapa ananipeleka sasa shuleni kwake. Anakosoma shule unasoma inaitwa Jakaya? Itunundu. Jakaya anasoma darasa la 3 shule ya msingi Itunundu Kuuma Waga. Yeye ndo anatupeleka shule. Nataka uende ukaone choo anachotumia shule, nimeambiwa ni choo rafiki sana. Lakini nataka nipige story pia na walimu wake. Waniambie how genius is he? Dereva Jakaya. Anaonekana dereva Hapa ndo darasani kwa Bwana Jakaya. Sasa nataka Bwana Jakaya ashuke alafu umuone jinsi ambavyo anaingia darasani, twende tukajichanganya na wanafunzi wenzie, lakini nataka uyaone maisha yake ya kila siku, jinsi ambavyo Jakaya huwa anaishi na jinsi ambavyo Jakaya anaingia darasani. Check this out. Hili ndo darasa la kwake Jakaya. Linaitwa sijui darasa la ngapi B, tutakwenda kujua ndani. Cheki Jakaya anapoingia class, alafu anakwenda kuchukua nafasi yake pia. Tutakwenda kuona mpaka anapokaa Jakaya. Na siku zote huwa anakuwa vipi, ili mradi tu tuone jinsi ambavyo maisha ambayo anaishi Jakaya pamoja na wanafunzi wenzake, jinsi ambavyo ana cope, jinsi ambavyo ana join. Jakaya Itunundu, Pawaga, Iringa, Tanzania. Hii ndio lifestyle yake. Nakwambia Jakaya, nipeleke mpaka ambapo uwaga unakaa, sawa? Nipeleke mpaka ambapo uwaga unakaa bwana Jakaya. Na majamaa naona mmetoka kupiga wali, mmetoka kupiga wali wanangu. Mmepiga wali. Hamna, mmepiga wali, mbona mna sahani? Jakaya anatuleta mpaka anakokaaga nyuma kabisa. Jakaya anaonekana msela anakaga backbencher. Jakaya unakaga hapa? Hii ndio sehemu yako. Kwa nini ulihamia hapa? Yaani nani alikupangia hapa? Ulijipangia mwenyewe? Ukaamua uje ukage hapa? Sio kwamba huwa mnapangiwa na mwalimu. Kweli? Wewe mwenyewe tu ukaamua ukaja hapa. Unajua kama wanaokaaga backbencher wanakuaga wahuni. Wewe muhuni eh? Wanafunzi, hili darasa la tatu gani? A na B. A na B. Wanafunzi mambo? Wanafunzi mambo? Mnasoma na Jakaya? Mnamkubali Jakaya? Naomba uchukue, mlete ule mfuko wake ule. Yake, chukua begi yako, nataka sasa unioneshe ukifika unafanyaje. Jakaya anatupitisha kwenye jinsi ambavyo huwa anafanya kusoma, jinsi ambavyo huwa anafanya kufungua daftari, jinsi ambavyo maisha huwa yanaenda. Yes, ngoja tumshuhudie Jakaya. Ametoa daftari lake pale, anachungulia daftari lake pale Jakaya, kusudi anatafuta na peni sasa. Tayari yuko darasani eh? Aya Jakaya, fungua nioneshe. Kwa hiyo unapoandika unatumiaga hapa au unakaa kwenye dawati au kuna kitu hapa? Weka hapo Jakaya. Anza kuandika nione. Sogea sogea Jakaya, fanya kitu tuone Jakaya. Tuko Itunundu Pawaga, msikilizaji, mtazamaji. Dogo lao anaitwa Jakaya. Ana umri wa miaka 13, darasa la tatu. Ni mlemavu wa kusota, ni mlemavu atembei, ni mlemavu asimami, lakini haijamfanya akate tamaa. Andika chochote, andika Eddo amekuja Itunundu. Andika Eddo amekuja Itunundu. Andika nione hapo. Jomu mchukue hapo, anaandika Eddo amekuja Itunundu Pawaga. Yes, Jakaya anatuonesha uwezo wake wa kuandika kidogo hapo. Jakaya anatuonesha uwezo wake wa kuandika kidogo hapo. Eddo amekuja Itunundu Pawaga. Eh bwana, ameniandikia Eddo amekuja. Hichi ndo cha kwake.
Ya kwake.
Asa good luck. Umeona uzuri wa shule ya msingi Itunundu. Shule ya msingi Itunundu wamemtengenezea mpaka choo. Yaani kuonesha kwamba choo kiko very serious. Hebu jaribu kama kushuka hapo kidogo. Shule ya msingi Itunundu wamefanya kitu cha kitofauti kikweli. Hii itabidi tuwapongeze sana. Kwa hiyo anaingia na kibaskeli chake mpaka humu toilet, anaweka baskeli pembeni, anashuka, anapanda. Hebu jaribu kupanda mzee. Hebu jaribu. Jaribu bwana Jakaya. Umeona? Kwa hiyo hii ndo good luck ya Itunundu. Na hii ndo kitu kizuri ambacho Itunundu wamefanya. Sidhani kama kuna sehemu nyingine wamejitahidi sana kwa upande wa Pawaga kiukweli. Shule ya Itunundu lazima tuwapongeze kuanzia mwalimu mkuu mpaka mwenyekiti mpaka watendaji. Kimekuwa kitu kizuri sana. Jakaya rudi kwenye baskeli hapo. Good thing, good thing.